Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Ikiwa ni siku 5 zimepita tangu kudaiwa kutokea kwa tukio la mauaji maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, tukio ambalo linamhusisha mfanyabiashara na mkazi wa Mbweni Dar es Salaam Isaya Mzava kudaiwa kumuua mke wake ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Irene Mzava. Hatimaye hii leo taratibu za kuaga mwili wa Irene Mzava zimefanyika, ambapo awali mwili uliwasili nyumbani kwake alipokuwa akiishi Irene pamoja na familia yake, na taratibu ziliendelea kufanyika hapo zikiongozwa na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia wafanyakazi wenzie ambao alikuwa akifanya nao katika TRA ya Tegeta pale ambapo yeye alikuwa akihudumu katika kitengo cha magari. Taratibu zote zilifanyika nyumbani kwake ikiwa ni pamoja na kuingiza mwili, lakini baada ya hapo msafara ulianza kutoka nyumbani kwake alipokuwa akiishi marehemu pamoja na familia yake. Ulitoka nyumbani kama ambavyo unaona hapa kwenye video na moja kwa moja kuelekea kanisani, kanisa la KKKT usharika wa Boko, kwa ajili ya shughuli nzima za ibada, lakini pia ndugu jamaa pamoja na marafiki kuweza kupata fursa ya kuaga mwili wa mpendwa wao. Na kama ambavyo unaona tayari mwili umewasili katika kanisa la KKKT Boko kwa ajili ya shughuli nzima hizo kuendelea. Lakini pia mtazamaji, tumejaribu sana kupata ushirikiano, pengine ndugu kuzungumzia tukio hili, lakini ushirikiano umekuwa mdogo, na hivi ndivyo ambavyo tumeweza kufanikiwa kukuletea wewe mtazamaji kuweza kuona yote ambayo yameendelea katika msiba wa marehemu Irene Mzava. Na hapa ndio kanisani, tayari mwili umeshawasili na tayari ndugu jamaa na marafiki wanaingia kanisani kwa ajili ya kuaga, lakini pia na kupata fursa ya kushiriki ibada fupi kwa ajili ya kumuaga mpendwa wao. Na baada ya hapo sasa msafara utatoka kanisani na kuelekea Moshi kwa ajili ya mazishi na taratibu nyingine zote zikiwa zinaendelea. Lakini pia kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Dar es Salaam linaendelea kumsaka mfanyabiashara na mkazi wa Mbweni Dar es Salaam Isaya Mzava, ambaye yeye anadaiwa kumuua mke wake ambaye ndio huyo Irene Mzava. Akizungumza na chombo kimoja cha habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Ramadhani Kingai alibainisha kuwa hadi kufikia jana ambayo ni Januari 2 mwaka 2022, jeshi hilo lilikuwa bado linaendelea kumsaka mtuhumiwa huyo ambaye anasadikika alikuwa ni mume wake, na wakati umauti unamfika Irene, inadaiwa kwamba alikuwa amelala chumba kimoja na mumewe, lakini baada ya watu kubaini kwamba Irene amefariki dunia na walipokwenda kuangalia chumbani kwake mume wake hakuwepo, alikuwa marehemu peke yake. Lakini pia ikumbukwe, siku moja baada ya tukio hilo, mtoto wa Irene mkubwa Kelvin Isaya alithibitisha kutokea kwa kifo cha mama yake na kueleza kuwa ilikuwa mapema kuzungumzia kifo cha mama yake kwa kuwa suala hilo bado linashughulikiwa na polisi. Kwa niaba ya Global Group tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu, na Mwenyezi Mungu ampumzishe marehemu Irene Mzava mahali pema peponi. Amina. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, Wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.